الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي وعلى آله وأصحابه وعلى كل من تمسك بسنته وادعى بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فحياكم الله جميعا أيها الأحبة، والله أسأل أن يجمعني وإياكم في هذه الدنيا دائما وأبدا على طاعته، وفي الآخرة مع إمام المتقين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. كن ربانية ولا تكن رمضانية. أحبتي في الله، هذا هو عنوان خطبتنا اليوم. Hii ndo kichwa cha hutuba yetu, ikiwa ni Ijumaa ya mwisho katika mwezi wa Ramadhani. Kun rabbania wala takun ramadhania, kuwa mja wa Allah wala usiwe mja wa Ramadhani. Mwabudu Allah na wala usiuabudu mwezi wa Ramadhani. Naombeni ahibati fillah, fa'iruni alquluba wal asmaa, tegeni masikio yenu kwa makini, msongeze nyoyo zenu karibu kwa huu muda mchache ulioko mbele yetu, tukumbushane mawili matatu chini ya hii anwani. Na yule ambaye kwamba alikuwa na dhana mbaya na Allah toka Ramadhani inapoanza kuwa ninamwabudu Mwenyezi Mungu kwa muhula fulani ama kwa wakati maalum, huenda sote tukatoka na kauli moja, sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka almasir. Ahibati fillah, tuko katika ukingo wa mwezi wa Ramadhani. Ramadhani imekaribia kumalizika, siku za kuhesabika, tutauaga huu mwezi wenye khaira, mwezi wenye baraka, mwezi ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama akiusifia huu mwezi fadhila chungu nzima zinazopatikana ndani yake. Milango ya pepo yafunguliwa kwa sababu ya kuja mgeni kama huyu, milango ya moto yafungwa. Kuna watu wanawachwa huru na moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao. Mwezi wa Qur'an, mwezi wa Qiyamul Layl, mwezi wa ihsan, mwezi wa watu kusikitikiana, kuhurumiana. Tuko katika ukingo wa huu mwezi. Alam yakul rabbuna jalla wa ala ayyaman ma'dudat. Je, Mwenyezi Mungu hakusema toka awali haya ni masiku yenye kuhesabika? Ramadhani ya kwanza tukiingia tunasema leo ni Ramadhani mosi. Sasa hivi tunasema hii ni Ijumaa ya mwisho katika mwezi wa Ramadhani. Na Ramadhani ikiondoka, ndugu Waislamu, hadi Ramadhani ijayo, kwa hakika safari ni ndefu. Hatujui katika sisi nani ambao kwamba watafanikiwa kuyapata haya masiku mara nyingine. Kama Ramadhani iliyopita kuna wale tuliofunga nao, tukaswali nao swala za usiku, tukafungua nao, tukasoma nao Qur'ani, labda Tulikuwa na fulani na fulani. Na swala nitakuhusia ndugu yangu Muislamu, kun rabbania, kun rabbania wala takun ramadhania, kuwa mja wa Allah na wala usiwe ni mja wa Ramadhani. Ya man arafta alkhaira fi Ramadhan, ewe ambaye kwamba ulijua mambo ya khairi katika mwezi wa Ramadhani, kila mlango wa khairi ulibisha katika mwezi wa Ramadhani, kila mlango wa khairi uliingia katika mwezi wa Ramadhani. Kaif baada ya Ramadhani unafunga milango yote ya khairi? Ya man arafta anna salata wajiba, ewe ambaye kwamba ulijua katika mwezi wa Ramadhani kuwa swala ni wajibu kwa wakati wake katika majumba ya Allah, na tunavyoshuhudia katika mwezi wa Ramadhani misikiti inafurika, watu wanatekeleza mojawapo katika nguzo tano za Uislamu, nguzo ya sala. Mbona baada ya Ramadhani tunaona hali ya kusikitisha? Mbona baada ya Ramadhani misikiti inabakia kuwa ni yatima? Ya man arafta anna Allah harrama alayka almaasi fi Ramadhan, ewe ambaye kwamba ulijua kwa yakini Mwenyezi Mungu kakuharamishia maasi katika mwezi wa Ramadhan, itakuwa kuwaje tena baada ya Ramadhan uende uogelee katika bahari ya maasi? Ya man kunta taqra'u alqur'ana fi Ramadhan, ewe ambaye kwamba ulijibidisha kusoma Qur'ani katika mwezi wa Ramadhan, umehitimisha mara kadhaa, mbona tena utaigura Qur'ani baada ya Ramadhani? Kun rabbania, kun rabbania wala takun ramadhania. Na kuhusia ndugu yangu Muislamu, pamoja na kujihusia, kuwa mja wa Allah na wala usiwe mja wa Ramadhani. Suila ba'du salafi, waliulizwa baadhi ya wema waliotangulia, an unasin yataabaduna Allah fi Ramadhan fa idha nsalakha taraku faqala bi'sa alqawmu la ya'rifuna Allah illa fi Ramadhan. Mmoja katika wema waliotangulia aliulizwa, wasemaje kuhusu watu aina fulani, wasemaje kuhusu watu aina fulani? Na hii itakuwa ni hutuba yetu bihaulillah Ijumaa inayokuja, sampuli za watu baada ya Ramadhani, kisha kila mmoja wetu ajione yuko katika sampuli gani baada ya kutaja sampuli za watu baada ya Ramadhani. Mmoja katika wema waliotangulia aliulizwa, wasemaje kuhusu baadhi ya watu wanamwabudu Mwenyezi Mungu ndani ya Ramadhani, Ramadhani ikiondoka wanawacha kumwabudu Allah? Akajibu akasema, bi'sal qaum, bi'sal qaum, hao ni watu waovu, hao ni watu wabaya. La ya'rifuna Allah illa fi Ramadhan, hawamjui Mwenyezi Mungu ila ndani ya Ramadhani, hawamjui Mwenyezi Mungu ila ndani ya Ramadhani. Kuna khairi gani kumwabudu Allah kwa mwezi mmoja na kumuasi Mwenyezi Mungu kwa miezi 11? Yaqulu tabaraka wa taala, wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Mwenyezi Mungu anapiga mfano. Kuna mwanamke alikuwepo katika mji wa Makka, pamoja na kuwa baadhi za kauli za wanazuoni, huyu mwanamke alikuwa ni majnuna, wazimu, lakini Qur'ani imempigia mfano. Huyu mama alikuwa ana tabia ya kutengeza kamba, ya kusuka kamba. Kamba amechukua siku za kuhesabika, ametumia nguvu yake kuitengeza, siku 20, 30, zaidi ya mwezi kutengeza kamba. Hiyo kamba imefikiria wakati ya kuleta manufaa, huyo mwanamke anaanza kufumua ama anaanza kuiharibu hiyo kamba. Mwenyezi Mungu akampigia mfano, wala takunu kallati naqadat ghazlaha.
Anaiharibu. Ndugu Muislamu, usiharibu amali yako kwa mchana wa Idi. Yote uliyofanya katika mwezi wa Ramadhani usiharibu baada ya Ramadhani, si malengo ya Ramadhani. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, mmefaradhiwa kufunga kama walivyofaradhiwa waliokuwepo kabla yenu nyie, ili Ramadhani ikiondoka kila mmoja wetu anapata certificate ya takwa. Haya ndio malengo ya Ramadhani. Haya ndio malengo ya Ramadhani. Ramadhani inakuja kumwezesha mtu ambaye kwamba alikuwa hapatii swala tano, Ramadhani inapoondoka anabakia katika swala tano. Ramadhani inakuja kusaidia ambaye kwamba alikuwa haogelei katika ibada ya usiku, qiyamul layl. Ramadhani ikiondoka imewacha athari katika nafsi yake ya qiyamul layl. Ramadhani imekuja kwa yule mtu ambaye kwamba hakuwakumbuka muhtajina, wasiojiweza. Ramadhani akawakumbuka kutokana na shida ya njaa. Ikiondoka Ramadhani imewacha athari ya ihsan katika nafsi yake. Ramadhani imekuja kijana ambaye kwamba anapata mtihani ya kutumia madawa, ya kutumia sigara, ya kutumia kila jambo la muhaddarat, amejizuia katika mwezi wa Ramadhani. Ramadhani ikiondoka anasema naam, ikiwa niliweza kuacha kwa ajili ya Allah, naweza kuacha kwa ajili ya Allah vile vile mbali na mwezi wa Ramadhani. Haya ndio malengo ya Ramadhani, ahibati fillah. Haya ndio malengo ya Ramadhani. Na chukueni wasia wa Mola wenu ndani ya Qur'ani. Chukueni wasia wa Mwenyezi Mungu Subhanahu katika namna ya kumwabudu Allah. Mwenyezi Mungu anasema wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Wa'budu rabbak, na muabudu Mola wako mlezi mpaka lini? Ila nihayati Ramadhan? La. Wa'budu rabbak, Mwenyezi Mungu anasema na muabudu Mola wako mlezi hatta ya'tiyaka al-yaqin, mpaka siku mauti yatakujia. Mu'min yatakiwa siku mauti yanamjia, ima anasema subhana rabbiyal a'la, ima anasoma Qur'an, ima analeta adhkar, ima yuko katika qiyamul layl, ima anatafuta riziki ya halali ya ahli zake, ima alhasil mu'min mauti yakija hayampati mahala pengine, kwa sababu juu ya mgongo wa ardhi anatembea kwa kapeti ya ibada, kutekeleza amri ya Allah, kutekeleza wasia wa Allah. Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, endelea kumwabudu Mola wako mpaka siku mauti yatakujia, wala si mpaka Ramadhani. Na naam, Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam vile vile hajajalia ibada ya mu'min iwe na kikomo zaidi ya kufa. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallama hajajalia ibada ya mu'min iwe na kikomo mbali na mauti. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, idha mata ibnu adama, idha mata ibnu adama inqata'a amalu, inqata'a amalu. Mwanadamu anapokufa amali yake inakatika, illa min thalath, illa min thalath, ila milango mitatu ya thawabu. Yuko matumboni mwa ardhi, lakini thawabu zinamfikia. Sadaqatin jariya au ilmin yantafau bih, Allahumma ja'alna minhum ya rab, au waladin salih yad'u lah, sadaka yenye kuendelea. Umechimba kisima, umejenga juu ya mgongo wa ardhi nyumba katika majumba ya Allah, umejenga madaris, uko kaburini, lakini thawabu bado za kufikia. Ama elimu yenye manufaa. Kuna elimu ambayo kwamba haina manufaa na kuna elimu yenye manufaa. Tumwombe Mwenyezi Mungu aturuzuku ilmu nafi. Mtu yuko kaburini, mwanachuoni kama huyu yuko kaburini, kwa uhai wake amelea watu, amewatoa kwa ujinga wa aina fulani, akawafikisha Kwamba atajisumbua kumpatia mtoto wake malezi, akiondoka duniani, mtoto kama huyu ananyosha mikono analia, ya Allah, ulimchukua mzee wangu, ulimchukua mama yangu, mimi umeniwacha juu ya mgongo ardhi, mzee wangu mama yangu yuko matumboni mwa ardhi. Ya Ilahi, na kuomba jalia kaburi yake iwe raudhata min riyadil janna. Ya Ilahi, na kuomba mwepushe na adhabu za kaburini. Ya Ilahi, mtoto kama huyu anamsaidia baba yake ambaye kwamba yuko katika maisha ya barzakh. Katika hii hadithi, ahibati fillah, Mtume wetu sallallahu alaihi wasallama ametaja kikomo cha ibada kwa mu'min ni maut. Idha mata ibn Adam, idha mata ibn Adam inqata'a amalu, anapokufa mwanadamu amali yake inakatika. La sivyo, ndugu Waislamu, yatakiwa tuendelee kumwabudu Allah fi Ramadhan wa fi ghairi Ramadhan, ndani ya mwezi wa Ramadhani na mbali na mwezi wa Ramadhani. Katika vita vya Uhud, katika vita vya Uhud Mtume alipasuliwa sallallahu alaihi wasallam kichwa chake, amevaa kofia ya vita, ukapigwa msumari ukaingia kwa kichwa cha mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Mtume akaanguka ndani ya shimo. Makureishi wanaelekeza mishale yao ndani ya shimo, wanaona hii ni fursatu dhahabia, hii ni golden chance ya kummaliza Muhammad. Masahaba wakazunguka kile kisima na migongo yao. Annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim, wakakizunguka kisima na migongo yao. Migongo yao ni ngao, mishale isimfikie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Habari zikaenea, shetani akapeperusha habari, kutila Muhammad, kutila Muhammad, ameuliwa Muhammad, ameuliwa Muhammad. Habari hizi kwa hakika, ndugu Waislamu, zilikuwa ni mtihani kwa safu ya masahaba. Habari hizi zilikuwa ni mtihani mkubwa kwa masahaba, ni kana kwamba wamedungwa sindano ya injection. Mtume amekufa, Muhammad bin Abdillah Rasulullah ametuacha. Baadhi ya masahaba wakaweka silaha zao chini, baadhi ya masahaba wakashika njia ya kuanza kurejea Madina, wengine wasijue wafanye nini, wakitizama kwenye uwanja hawamuoni Mtume. Mwenyezi Mungu akaiteremsha aya, wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Mwenyezi Mungu akaiteremsha aya, wama Muhammadun illa rasul, na hakuwa Muhammad ila alikuwa ni mtume wa Allah. Qad khalat min qablihi rusul, kabla ya Muhammad washatangulia mitume wengi, washatangulia mitume wengi. Afa immata au qutila, afa immata au qutila, hivi je, akifa kitandani kwa kuzuiliwa pumzi za puani ama akiuliwa vitani kama mnavyodai, inqalabtum ala aqabikum, je mtarejea nyuma na visigino vyenu muiwache dini ya Allah. Waman yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a, na yeyote ambaye kwamba atarejea nyuma na visigino vyake, kisa na maana ameuliwa mtume, mtume amekuja kubalighisha dini, dini ni ya Allah. Yeyote ambaye kwamba atarejea nyuma kwa sababu ya kuuliwa Muhammad, basi ajue kamwe hatomdhuru Mwenyezi Mungu na chochote. Wasayajzi Llahu shakirin, na Mwenyezi Mungu ataendelea kuwalipa wenye kushukuru. Hii aya, ndugu Waislamu, siku aloaga dunia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar Siddiq, Abu Bakar Siddiq alikuwa ametoka nje ya mji wa Madina kwa sababu ya kutafuta Sahih. Naam, al-khabar sahih, Mtume amekufa sallallahu alaihi wasallama. Fatayammama ila rasulillah. Abu Bakar akaenda penye amelazwa Mtume, akaufunua uso wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, akatokwa na machozi njia mbili mbili, akayasema aliyoyasema, akambusu Mtume kwenye kipaji chake cha uso, kisha akamfinika, akatoka nje. Umar anakataa, Mtume hajafa. Abu Bakar anamweleza Umar, ya Umar ijlis, ewe Umar tulia, tulia, wacha madai yako ya Umar. Majalas, amekataa kabisa kuketi. Abu Bakar akapanda juu ya mimbar, wa kwanza kutoa khutba baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa alikuwa Siddiq al-umma, akamhimidi Allah, akamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kusema amma ba'd, akaisoma aya wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Alipomaliza kuisoma hiyo aya akasema haya maneno: man kana minkum ya'budu Muhammadan, man kana minkum ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, qad mat, wa man kana ya'budu Allah fa inna Allaha hayyun la yamut. Yeyote alikuwa anaswali kwa ajili ya Muhammad, anafunga kwa ajili ya Muhammad, anatoa kwa ajili ya Muhammad, anaswali usiku kwa ajili ya Muhammad, yeyote alikuwa anayafanya alikuwa akiyafanya kwa ajili ya Muhammad, Muhammad amekufa, Muhammad ametuacha, lakini alikuwa anafanya kwa ajili ya Allah, fa inna Allaha hayyun la yamut, Mwenyezi Mungu yuko hai, Mwenyezi Mungu hafi. Kutokana na maneno haya ya Siddiq al-Umma, na mimi katika hii juu ya hii mimbar, ikiwa Ijumaa ya mwisho katika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu kuna ambao kwamba washanuia hii Ijumaa yao ya mwisho mpaka Ramadhani ijayo, Mwenyezi Mungu akiwafikia kuipata. Nasema maneno haya kisha nasema Allahumma shhad qad ballaghtu, Mwenyezi Mungu shuhudia, Mwenyezi Mungu shuhudia. Man kana minkum ya'budu Ramadhana, man kana minkum ya'budu Ramadhana fa inna Ramadhana qad intaha. Yeyote alikuwa anaswali kwa ajili ya Ramadhani, anafunga kwa ajili ya Ramadhani, anatoa kwa ajili ya Ramadhani, anainuka usiku kwa ajili ya Ramadhani, fa inna Ramadhana qad intaha, fa inna Ramadhana qad intaha, mwezi wa Ramadhani ushamalizika. Lakini man kana ya'budu Allah, alikuwa anamwabudu Allah, alikuwa anamwabudu Mola wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu anasema wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, endelea kumwabudu Mola wako mpaka siku mauti yatakujia. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bi ayatihi wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي وعلى آله وأصحابه وعلى كل من تمسك بسنته.
وادعى بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فحياكم الله جميعا أيها الأحبة، والله